Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin alayhi afdalus salati wa atammu taslim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na mfululizo wa ufafanuzi kuhusiana na masala ya ikhtilafu ya muandamo wa mwezi na kauli za maulama zilizokuja kuzungumza na kufafanua jambo hili, na kila mmoja akajenga msingi wake kwa mujibu wa dalili. Wapo ambao misingi walioijenga ni misingi madhubuti sana, na wapo ambao misingi walioijenga imezidiwa nguvu na mengine au na wengine. Kwa hivyo masala haya ndugu zangu si masala ya hamasa, sawa eh? Masala haya siyo masala ya hamasa, bali ni masala ambayo tunahitajika kukaa kwa utulivu kabisa na kuangalia maulama namna ambavyo wameyafafanua haya masala, ili sisi tupate faida kutoka katika ule ufafanuzi ambao maulama tayari wameshautoa. Tukiendelea na pale ambapo tumewacha, Al-Sheikh Abi Abdurrahmani Abdillahi ibni Abdurrahmani ibni Salih ibni Hamad ibni Muhammad ibni Hamad Al-Bassam. Huyu shekhe almaruf Al-Sheikh Al-Bassam alipokuwa anasherehesha kitabu Umdatul Ahkami au Umdatul Ahkami min kalami khairil anami mimma ittafaqa alayhi ash-shaykhan, alifika sehemu katika kufafanua hadithi ya 175 ya kitabu hichi, sawa, inayosema idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru fa in ghumma alaykum faqduru lahu.
Hadithun sahih. Alipokuwa anaifafanua hii hadithi, juzuu ya kwanza ukurasa nambari 308, mwisho huku aliweka maelezo akasema, wakhtalafu fima idha ru'ya alhilalu bibaladin, halafu wakakhtilafiana maulamaa katika ule mtazamo na kauli inayosemwa idha ru'ya alhilalu bibaladin, utakapoonekanwa mwezi mwandamo kwenye mji fulani, fahal yalzamu nnasa jami'an as-sawmu am la, je, watu wote watalazimikiwa na funga na kufunga au ni kinyume na hivyo? Akasema yeye, falmashhuru anil imami Ahmada wa atba'ihi, kauli mashhur kutoka kwa Imamu Ahmad na wafuasi wake, wujubu saumi ala umumi almuslimina fi aqtari al-ard, sawa, ni uwajibu wa kufunga kwa Waislamu wote duniani katika sehemu zote na maeneo yote ya ardhi. Lianna Ramadana thabata dukhuluhu, kwa sababu Ramadhani imeshathibiti tayari kuingia kwake, kumeshathibiti. Wa thabatat ahkamuhu, na ahkami za Ramadhani tayari zimeshathibiti. Fawajaba siyamuhu, kwa hiyo basi ni wajib kufunga hiyo Ramadhani. Wa huwa min mufradati madhhabi Ahmad, na kauli hii ni katika mufradat, yani zile kauli mufradat za Imamu Ahmad. Wa huwa madhhabu Abi Hanifata aidha, na ni madhhabu ya Imamu Abu Hanifa vile vile kauli hii. Wa dhahaba ba'dhuhum ila adami wujubihi wa anna likulli ahli baladin ru'yatahum, na baadhi yao wakaona kwamba hapana uwajibu wa kufunga mwezi unaonekana sehemu moja na usionekane sehemu nyingine. Wale ambao hawakuona mwezi basi hawawajibikiwi kufunga, hawapaswi kufunga. Wa huwa madhhabu al-Qasim ibn Muhammad wa Salim ibn Abdillah wa Ishaq, yani ibn Rahawayh. Wakatoa dalili kisa na hadithi ya Quraib, kisa cha Quraib na hadithi ya Ibn Abbas. Alafu mwisho akasema, kwa sababu hichi kisa tutakuja kukitaja baadaye kidogo. Wa dhahaba ash-Shafi'i fi al-mashhuri anhu ila at-tafsil. Al-Imamu ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, kauli mashuhuri kwake iliyokuwa inafahamika kwa mujibu wa Sheikh Al-Bassam ni kwamba yeye kapambanua na kafafanua. Wa huwa annahu in ikhtalafat al-matali'u, Imamu Shafi'i yeye anasema yakitofautiana masala ya uchomozaji wa mwezi, matla'il hilali yani, falikulli qaumin hukmu matla'ihim, basi kila watu wana hukmu ya kuchomoza kwao ule mwezi, namna utakavyoendama. Wa in ittafaqat almatali'u, na kama ule uchomozaji wa mwezi utaafikiana utakuwa ni mmoja, fa hukmuhum wahidun fi siyami wal iftari, basi hukumu yao katika kufunga na kufungua itakuwa ni moja. Yazingatieni haya masala, sawa? Wa hadha ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na hii ni ikhtiyar katika ikhtiyaratu al-ilmiyya. Sheikh al-Islam amekwenda na kauli moja katika kauli zake hii hapa. Wa dhakara ash-Shaykh Muhammad ibn Abd al-Wahhab ibn al-Murakishi au al-Marakishi fi kitabihi Al-Adhb az-Zulal fi mabahith ru'yati al-Hilal. Sawa, anasema annahu idha kana al-bu'du baina al-baladaini aqalla min 26 wa 2200, itakapokuwa ni min alkilometrat, yani utakapokuwa ule umbali uliopo baina ya miji miwili ni chini ya kilomita 2226, fahilaluhuma wahidun, basi mwandamo wa watu hawa ni mmoja, hata kama miji ni tofauti. Wa in akthara fala, sawa eh? Na kama kilomita zitakuwa ni kubwa zaidi ya kilomita 2226, basi kila watu wa mji hapo watakuwa na mwandamo wao, sawa eh? Hivi ndivyo alivyosema Sheikh Al-Bassam akifafanua haya masail. Sheikh Abi Abdurrahman Adil ibn Yusuf Al-Azzazi Al-Misri hafidhahu Allah Ta'ala, katika kitabu chake Tamamul Minnati fi Fiqh al-Kitabi wa Sahihi as-Sunnati, juzuu ya pili, sawa, juzuu ya pili, ukurasa nambari 141, anasema, ameweka kichwa cha habari rabi'an idha ra'a al-hilal ahlu baladin duna ghairihim, watu wa mji mmoja wakiona mwezi na wengine kwenye miji mingine wasione. Sawa, jambo hili likoje? Alafu akataja hapa kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliulizwa, sawa, kuhusiana na kulazimika, sawa, hal yalzamu almuslimina jami'an fi kulli duwali as-siyam, je, Waislamu wote duniani kwenye miji yote wanalazimikiwa na kufunga biru'yatin wahida, sawa, kwa mwandamo mmoja ulioonekana, yani mwezi mwandamo ulioonekana kwenye mji mmoja. Ajaba Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akajibu kwa kusema hadhihi almas'alatu, mas'ala haya ikhtalafa fiha ahlul ilmi, ahlul ilmi wameikhtilafiana katika kuyaeleza. Ay idha ru'iya alhilalu fi baladin min biladi almuslimin, mji mmoja katika miji ya Waislamu wakiona mwezi, wa thabatat ru'yatuhu shar'an, na kuonekana mwezi ule mwezi kuonekana kwake au kuonekanwa kwake ukathibiti kisheria, fahal yalzamu baqiyata almuslimina an ya'malu bimuqtada hadhihi ar-ru'ya, sawa. Je, inalazimika kwa Waislamu wote wengine waliobakia kwenye miji mingine duniani wafanyie kazi kwa muktadha, sawa, wa huu mwezi ulionekana kwenye mji mmoja? Kwa vile mwezi huu umeshahukumu kwamba Ramadhani imeingia, je, itachukuliwa kwamba Ramadhani imeingia kwa miji mingine ambayo pia kwa miji mingine ambayo haijaona mwezi? Akasema shekhe pia akaendelea, famin ahli alilmi man qal, wapo katika ahlul ilmi waliosema innahu yalzamuhum an ya'malu bimuqtada hadhihi ar-ru'yati, sawa. Watu waliobakia kwenye miji mingine wanatakiwa kufanyia kazi muktadha wa mwezi huu ulionekanwa katika mji mmoja. Maana yake wanatakiwa waufanyie kazi mwandamo huu, mwezi huu ulioendama na kuonekanwa kwenye mji mmoja. Wastadallu biumumi qawlihi ta'ala, na wakatoa dalili kwa kauli yake Allah mtukufu, kwa ujumla wa kauli ya Allah mtukufu pale aliposema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, sawa, waman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Wakatoa dalili kwamba faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yoyote atakayeshuhudia kwa maana ya kuhakikisha na kuthibitisha kuingia mwezi wa Ramadhani, sawa, ule mwezi kuingia kwake, atakayelithibitisha hili na kushuhudia hilo, basi afunge, falyasumhu, na afunge, sawa. Waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, basi yule ambaye atakuwa ni mgonjwa au atakuwa safarini atahesabu siku atakazokula. Kama atakuwa na haja ya kufanya hivyo atakula, alafu siku atazihesabu, atazithibiti na atakuja kulipa katika masiku mengine. Tumefahamiana vizuri eh?
Atakuja kulipa katika siku nyingine. Haya, tayib, anasema hiyo Suratul Baqara aya nambari 185, wa biqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, wakatolea dalili kauli ya mtume vile vile inayosema idha raaitumuhu fasumu, mtakapouona mwezi basi fungeni. Qalu, hawa maulama wanasema wal khitabu amun li jamii almuslimin, hii khitabu imewakusanya Waislamu wote. Wa min almaalumi, na ni katika jambo lenye kueleweka au katika jambo linalofahamika, sawa, annahu la yuradu bihi ru'yatu kulli insanin binafsihi, haikusudiwi kila mmoja aone mwezi yeye mwenyewe. Hii kauli ya Allah tabaraka wa taala na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawa, idha raaitumuhu fasumu, haikusudiwi kwamba kila mmoja aone mwezi yeye mwenyewe. Lianna hadha mutaadharun, kwa sababu jambo hili linapewa udhuru, sawa, haiwezekani kila mmoja aone mwezi. Kuna wengine ni vipofu, kuna wengine wameshughulika, sawa, bali tuweza kusema kuna wengine kwenye maeneo yao kuna mawingu. Tumeelewana vizuri? Tayib. Wa innama almuradu bidhalika idha raahu man yathbutu biruyatihi dukhulu shahri, makusudio yake ni wale ambao ni pale ambapo watakapouona wale ambao inathibiti kwao, sawa, wakithibitisha kwamba mwezi umeingia, inathibiti kweli kwamba mwezi umeingia. Wakipatikana watu waliokuwa wakithibitisha hilo wanakubaliwa, basi naam, hicho ndicho kinachokusudiwa. Wengine hata kama hawakuona mwezi hakuna shida kwenye hilo. Wa hadha amun fi kulli makanin, na hii inajumuisha sehemu zote. Tumefahamiana eh? Wa dhahaba akharuna min ahli alilmi, na wanawachuoni wengine wakaenda na kauli nyingine. Wanawachuoni wengine wakaenda na nini? Wakaenda na kauli nyingine. Wanasema wadhahaba akharuna min ahli alilmi ila annahu idha ikhtalafat almatali'u, yale matlai ya mwezi yakiikhtilafiana, watu wakitofautiana, ikawa hapa mwezi unachomoza muda huu, sehemu nyingine pengine mwezi saa 7 huko usiku, saa 8, sawa eh? Kwao ndio itakuwa nini eh? Ndio magharibi, ndio unachomoza mwezi na mfano huo. Falikulli makanin ru'yatuhu, basi kila sehemu itakuwa na mwandamo wake. Tumeelewana vizuri? Haya, nasema idha ikhtalafat almatali'u falikulli makanin ru'yatuhu, kila sehemu itakuwa na muonekano wake, yani watakuwa na mwandamo wao watakaoangalia, wakiuona watazingatia huo. Wa idha lam takhtalif almatali'u, na itakapokuwa matla'i hayatofautiani, sawa, fa innahu yajibu ala man lam yarahu, ikiwa matla'i hayatofautiani, mfano Dar es Salaam na Zanzibar, sawa, au Tanga na nini ha? Na Morogoro, sawa, na Dar es Salaam na Kenya na Zanzibar. Tumeelewana vizuri? Au kwa lugha fupi tuweza kusema ya mkato, Tanzania kiujumla, Kenya. Aghlabu ya hali ilivyo huwa matlai ni mamoja. Tumeelewana eh? Matlai ni nini? Ni mamoja, hii Afrika ya Mashariki. Tumefahamiana eh? Matlai Ni mamoja kwa nchi hizi mbili, Tanzania na Kenya. Kuhusiana na Uganda vipi mashehe? Na hakuna tofauti. Tayib. Kwa hivyo hizi nchi ambazo hazitofautiani, yani hapa sasa hivi ni saa, tuseme ni saa 1:30, sio usiku. Wao kule pengine ndio kwanza ni saa ngapi? Saa 9 mchana. Tumefahamiana eh? Nadhani Afrika Mashariki haiko hivyo, bali sisi watu wa Zanzibar huku na Tanzania kiujumla tunaafikiana na nchi nyingi duniani. Sawa eh? Kama zitapigiwa hesabu kuhesabiwa nchi ambazo ziko hivyo kama vile Saudia na nchi nyingine. Na baadhi ya nchi utakuta tumepishana kwa lisali moja. Ndiyo eh? Baadhi ya nchi utakuta tumepishana kwa masaa mawili. Baadhi ya nchi utakuta tumepishana kwa masaa matatu. Baadhi ya nchi utakuta ni zaidi ya hapo na ni chini ya hapo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo nakusudia yani mchana wa huku na kule ni mchana, na usiku wa huku na kule ni usiku. Tumeelewana? Hawa tunaambiwa kwamba wako katika matlai moja, ikiwa itazingatiwa matlai ya jua au matlai ya mwezi. Aghlabu ya hali hapa huwa matlai ni moja. Kwa hivyo wa idha lam takhtalif almatali'u, itakapokuwa matlai haitofautiani, fa innahu yajibu ala man lam yarahu, hapo basi ni wajibu kwa yule ambaye hakuona mwezi. Idha thabatat ru'yatuhu bimakanin, itakapothibiti kuonekanwa mwezi sehemu moja, sehemu fulani, mji fulani, mji huo yuwafiquhum fil matali'i, unawafikiana na hawa ambao hawakuona mwezi katika matlai, basi ni wajib an ya'malu bimuqtada hadhihi ru'ya. Sawa, kile kinachohukumiwa na mwezi huu ni wajibu kwao wakifanyie kazi. Tumeelewana? Yaani Saudi Arabia wakiona mwezi, kama sisi huku Tanzania hatukuona mwezi, ni wajibu tufanyie kazi. Tumeelewana? Tanzania Tanganyika, sawa, wakiona mwezi, sisi Zanzibar hatukuona mwezi kwa sababu matlai yetu ni moja. Sawa, sisi tunapaswa kuufanyia kazi ule mwezi. Sawa. Watu wa Kenya na watu wa Tanzania, sawa, watu wa Kenya wakiona mwezi, watu wa Tanzania hatujaona mwezi, basi ni wajibu tufanyie kazi mwezi ule. Tumeelewana vizuri eh? Wastadalla haulai binafsi mastadalla bihi alawwaluna, na hawa wakatolea dalili ile ile waliotolea dalili hiyo watu wenye kauli ya mwanzo. Faqalu, wakasema inna Allaha ta'ala yaqul, Allah mtukufu anasema, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yoyote atakayeshuhudia, sawa, kuingia kwa mwezi wa Ramadhani basi afunge. Atakayeshuhudia na kuthibitisha kwamba ule mwezi wenyewe umeingia, tumeelewana, basi afunge. Na kauli hii tukija tukiitizama vizuri, hasa atakayeshuhudia na kuthibitisha kwamba mwezi umeingia, tumeelewana vizuri, na afunge. Hapa tutakuta kuna mambo mengi sana, tutataja hapa mbele kidogo insha Allah. Anasema Sheikh, wa min almalumi annahu la yuradu bidhalika ru'yatu kulli insanin bimufradihi, makusudio ni kwamba haikusudiwi kila mmoja hapa aone mwezi yeye mwenyewe kwa nafsi yake peke yake, sawa eh? Kwa hiyo fayu'malu bihi fil makani alladhi ru'ya fihi, hivyo basi utafanyiwa kazi huu mwezi ulioonekana, sawa, na itafanyiwa kazi kauli hii sehemu ile ambayo mwezi umeonekana. Wa fi kulli makanin yuwafiquhum fi matali'i alhilali, na kila sehemu ambayo inawafikiana katika kuchomoza mwezi na ile sehemu ambayo wameona mwezi, yani nchi yoyote au mji wowote. Tumeelewana vizuri?
Ambao umeona mwezi, lakini kuna na nchi nyingine na miji mengine, sawa, inawafikiana na mji ule katika matlai ya mwezi, lakini wao hawakuona. Inawezekana kuna mawingu mengi kwao au kuna sababu yoyote ile itakayozuia mwezi usionekane, sawa. Kwa hiyo wao wasione mwezi, lakini wakapata ithbati kwamba sehemu fulani ambayo tuko katika matlai mamoja wameona mwezi. Mfano mzuri ni sisi na Saudia. Tumeelewana vizuri? Ni sisi na Saudia au nchi nyingine ambazo matlai zetu ni moja, matlai yetu ni moja. Kwa hiyo wakifikiwa na habari, hapa kinachowafikia ni habari, ni taarifa, sawa. Wakifikiwa na habari na taarifa kwamba watu wa mji ule wameona mwezi, basi wanatakiwa waufanyie kazi. Fayu'malu bihi fil makani alladhi ru'ya fihi, utafanyiwa kazi mwezi katika ile sehemu ambayo umeonekana. Wa fi kulli makanin yuwafiquhum fi matali'i alhilal, na kila sehemu nyingine ambayo inawafikiana na sehemu ile katika kuchomoza mwezi. Amma man lam yuwafiquhum fi matla'i alhilal, ama wale ambao hawawafikiani katika kuchomoza mwezi, fa innahu lam yarahu, watu wa mji ule wanaambiwa hawajauona mwezi, la haqiqatan wala hukma, si kihakika wala si kihukumu. Kauli ya pili maulama wanasema hivyo. Qalu, wanasema wakadhalika naqulu fi qauli nabii sallallahu alayhi wasallam, na vivyo hivyo tunasema kwenye kauli ya Mtume aliposema idha raaitumuhu fasumu, mtakapouona mwezi fungeni, wa idha raaitumuhu faaftiru, na mtakapouona mwezi fungueni. Fa inna man kana fi makanin la yuwafiqu makana arrai fi matla'i alhilali, hakika mtu ambaye atakuwa sehemu ambayo haiwafikiani na sehemu ya yule aliyeona mwezi katika kuchomoza mwezi, hauwafikiani sehemu hizi mbili. Mtu aliye sehemu ambayo haiwafikiani na sehemu ya mtu aliyeona mwezi, lam yakun raahu la haqiqatan wala hukma, huyu haiambiwi kwamba kauona, si kiuhakika wala si kihukumu. Sawa? Qalu, wanasema watawqitu ash-shahriyu katawqiti al-yawmiyyi, sawa na ule wakati wa mwezi ulivyo, mwezi namna ulivyo, siku 29 au 30, wakati wake ulivyo ni sawa sawa na wakati wa siku. Kivipi? Fakama anna albilada takhtalifu fi al-imsaki wal-iftari al-yawmiyyi, kama ambavyo miji inatofautiana, sawa eh? Inatofautiana katika kujizuia, yani katika kule kufunga al-imsak, yani kule kujizuia mtu akawa kafunga mchana mzima na kuftari muda ambao inaanza ruhusa ya kuftari ya kula na kufanya mambo ya halali yalikuwa amezuiliwa mchana wafunga. Kama ambavyo miji inatofautiana hivyo. Hapa leo unakuta ni usiku, sehemu nyingine unakuta muda ule ule kule ni mchana. Hapa ni mwanzo wa usiku tuseme, kule ndio watu wanaianza asubuhi. Huku ni mwanzo wa usiku, kule watu wanaianza asubuhi. Tuchukulie ni hivyo basi. Fakadhalika yajibu, hivyo hivyo basi inawajibika an takhtalifa fil imsaki wal iftari shahri, watu watofautiane, sawa, katika kufunga na kufungua kimwezi mzima. Yani kama ambavyo watu wanatofautiana siku moja, basi na mwezi mzima watu watofautiane hivyo hivyo, ni wajibu kufanya hivyo. Hii ni kauli ambayo ina nadhar ndani yake, kuichukua hukumu ya siku ukaipa hukumu ya mwezi mzima. Tumefahamiana vizuri eh? Hili ni jambo ambalo lina bahthi yake insha Allah taala, huko mbele tutakuja kuitaja, kwa sababu baada ya kikao hichi tuna kikao chengine biidhnillahi alkarim. Wa min almaalumi anna alikhtilafa alyawmi, na jambo linalofahamika hakika ile tofauti ya siku, lahu atharuhu biittifaqi almuslimin, ina athari yake kwa makubaliano ya Waislamu wote duniani. Faman kanu fi sharqi, basi yule ambaye atakuwa katika upande wa mashariki, fa innahum, wale ambao watakuwa upande wa mashariki, fa innahum yumsikuna qabla man kanu fil gharbi, wao wanaanza kufunga kabla ya wale walioko magharibi. Wayuftiruna qablahum aidha, na wanaanza kufuturu wao kabla ya wale ambao wako upande wa magharibi. Fa idha hakamna biikhtilafi almatali'i fi at-tawqit al-yawmi, tutakapohukumu ikhtilafu ya kuchomoza mwezi, sawa, kwa kuzingatia wakati wa siku, fa innahu mithluhu tamaman fi at-tawqit ash-shahri, ni hivyo hivyo mfano huu kiukamilifu wake, yani katika tofauti ya nini, katika wakati wa mwezi, kama vile ambavyo iko tofauti ya ikhtilafu ya siku, vile vile hapa inapatikana ikhtilafu ya mwezi. Tumefahamiana eh? Tayib. Wala yumkin an yaqulu qail. Hapa kuna nasema, ngoja sema, wala yumkinu an yaqula qailun, haiyumkiniki kusema mwenye kusema pale Allah aliposema falana bashiruhunna, sawa eh? Haya, asema wala yumkinu an yaqula qail, haiyumkiniki kusema mwenye kusema, inna qawlahu ta'ala, kauli yake Allah mtukufu kwa hakika aliposema falana bashiruhunna, basi wakati huu changanyikini nao wake zenu, wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni yale ambayo mutake, yale ambayo kataba Allahu lakum, amekufaradhisheni Mola wenu, amekuandikieni. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, na kuleni na kunyweni mpaka ubainike weupe wa alfajiri kutokana na weusi wa usiku. Thumma atimu siyama ila al-laili, halafu timizeni funga mpaka usiku, ikamilisheni funga. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallama idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara al-lailu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-saimu. Utakapokuja usiku kutoka huku na utakapoondoka kutokea huku na jua likazama, basi mwenye kufunga huyu amesha ingia katika ruhusa ya kufungua. Yani usiku ukiingia, sawa, alafu ukatoka, ina maana alfajiri ya kweli, yani usiku utakapoingia, sawa, na mchana ukaingia, halafu mpaka mchana ukamaliza jua likazama, basi mtu aliyekuwa amefunga ameruhusiwa na nini? Ameruhusiwa kufungua. Anasema shekhe, la, hiyo ni hadithi sahihi kabisa ambayo imepokea Imam Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 1954 na Imam Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 1100 wa Abu Dauda katika sunani yake hadithi nambari 2352 wa Tirmidhi hadithi nambari 698. Anasema shekhe, la yumkinu li ahadin an yaqula, haiwezekani kwa yoyote kusema inna hadha amun li jamii almuslimina fi kulli alaqtari, huu muda huu wa kufuturu, sawa eh? Haiwezekani mtu kusema kwamba kama sasa hivi saa 12 na dakika 25 mathalan ndio muda wa kufutari hapa, sawa. Haiwezekani kusema kwamba muda huu ni lazima miji yote duniani kwamba muda huu ufanye nini? Watu wafunge, watu wafungue, watu wale, watu wachanganyike na wake zao. Hii ni kauli ambayo haiyumkiniki. Tumefahamiana vizuri? Haya. Wakadhalika naqulu fi umumi qawlihi ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Sawa? Na vile vile tunasema katika ujumla wa maneno ya Allah aliposema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, na yule atakayeshuhudia kuingia kwa mwezi akathibitisha hilo basi afunge. Tunasema hivyo hivyo kwamba mwezi ukiingia hapa, ukithibiti hapa, tumefahamiana, utafanyiwa kazi na wale ambao hatutofautiani, mchana wetu na kwao ni mchana.
Kauli ya pili hii ndo anasema hivyo Na tunasema wa qawluhu sallallahu alayhi wa qawlihi sallallahu alayhi wasallama idha ra'aytumuhu fasumu, mtakapouona mwezi fungeni. Wa idha ra'aytumuhu faaftiru, na mtakapouona mwezi fungueni. Sawa. Vile vile tunasema kwamba hadithi hii itafanyiwa kazi na wale ambao matlai yao ni moja, mchana wa hapa na kule ni mchana, usiku wa hapa na kule ni usiku. Mmeelewa au hamjaelewa? Hii ni kauli ya pili ya maulama wanasema hivyo. Sheikh Al-Azzazi anasema hadha alqawlu kama tara lahu quwwatuhu bimuqtada al-lafdhi. Kauli hii kama unavyoona ina nguvu yake kwa kuzingatia kwa muktadha yale matamshi yalivyo. Sawa, hii kauli ina nguvu. Wanadharu sahihu, na kwa ule mtazamo uliokuwa sahihi, walqiyasu as-sahihu aidan, na qiyas kilichokuwa sahihi vile vile. Zingatia kauli hii kwa muktadha wa matamshi yake ina nguvu, na ule mtazamo uliokuwa sahihi na kiasi kilichokuwa sahihi vile vile. Sawa eh? Qiyasu at-tawqit ash-shahri ala at-tawqit al-yawmi, kiasi cha kuchukua wakati wa mwezi juu ya wakati wa siku, kwamba kama ambavyo tunazingatia siku, sawa, basi na mwezi tuzingatie vile vile. Tumefahamiana kiasi hichi. Hii ni kauli ya pili katika kauli za maulama, na hizi ndio kauli mbili zenye nguvu. Tumefahamiana vizuri, lakini kuna maelezo tutayatoa na kuna maswali itabidi tujiulize ili kutafuta jawabu. Sawa? Kauli hii ya mwanzo na kauli ya pili ni ipi hasa iliyokuwa inamkinaisha mtu? Tumefahamiana? Lakini hizi kauli mbili ni kauli ambazo zina nguvu. Tumefahamiana vizuri eh? Ni kauli ambazo zina nguvu. Mwezi ukionekana hapa, watu wote wafunge. Na wengine wakafupishika kidogo, wakasema hata mwezi ukionekana hapa, wale ambao mchana wetu na kwao ni mchana, usiku wetu na kwao ni usiku, yani tuna matlai moja, basi hawa tu ndio wafunge. Ama wale ambao kama watu wa China huko, sijui Japani, sehemu gani nyingine huko, wale na wao watafanya nini? Wale watazingatia muandamo wao, namna watakavyouona utakavyoendama mwezi kule. Hizi ni kauli ambazo ukizitizama zina nguvu. Tumefahamiana vizuri eh? Wa dhahaba ba'du ahli alilmi ila anna al-amra liwaliyi al-amri. Baadhi ya ulama wanaona kwamba hata kauli ya tatu hii pia kwamba jambo la kuonekana mwezi hili ni la mtawala, ni la raisi au amiri almu'minin, mtawala wa nchi au mfalme. Fi hadhihi almas'alati, katika mas'ala haya, famata raa wujuba as-sawmi au al-fitri mustanidan bidhalika ila mustanadin au ila mustanadin shar'iyyin, basi muda wowote ule ambao yeye mtawala atakapoona uwajibu wa kufunga au kufungua kwa kutegemea huko kufunga au kufungua wenye mategemezi ya kisheria, yani kufunga au kufungua iwe ni kwa mategemezi ya kisheria, maana yake anakusudia kwa kuonekana mwezi au kwa kifupi kwa kuonekana mwezi au kwa kuja taarifa mathalan ya mji mwingine, yeye mtawala akiona inafaa kuifanyia kazi, basi naam, fa innahu yu'malu bimuqtadahu. Sawa eh? Anasema hapa ifanyiwe kazi muqtada wa maamuzi na amri ya mtawala. Sawa, lialla yakhtalifa an-nasu wa yatafarraqu tahta wilayatin wahidatin, ili wasije wakakhtilafiana watu na kufarikiana chini ya uongozi mmoja, utawala mmoja. Wastadalla haulai biumumi alhadith, na wakatoa dalili yao wenye kauli hii kwa ujumla wa hadithi inayosema as-sawmu yawma yasumu nnas, funga ni siku watu wanayofunga, walfitru yawma yuftiru nnasu, na fitri kufungua, yani ni siku watu wanayofungua.
Hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake, hadithi nambari 697, wa hasanahu wanzur as-sahiha lil-Albani, hadithi nambari 224. Wa hunaka aqwalun ukhra dhakaraha ahlul ilmi alladhina yanquluna alkhilafa fi hadhihi almas'alati. Kuna kauli nyingine zinatajwa na ahlul ilmi ambao wananukuu ile khilaf ya maulama katika masala haya. Hadha waqad rajjaha ash-Shaykh al-Albani rahimahullahu ta'ala al-qawl al-awwala. Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala ameitia nguvu kauli ya mwanzo katika hizi kauli tatu tulizotaja hapa. Sheikh Albani ameitia nguvu kauli ya mwanzo inayosema idha raahu ahlu baladin, sawa, lazima hukmuhu jamii nnas, sawa eh? Watu wa hapa wakiona mwezi, watu wote duniani wanawajibikiwa kuufanyia kazi mwezi ule. Sheikh Albani kaitia nguvu kauli hii, sawa. Wa huwa, na kauli yenyewe ni hii, wujubu siyami ala jamii almuslimina, ni uwajibu wa kufunga Waislamu wote duniani, idha ru'ya alhilalu fi baladin wahidin, utakapoonekana mwezi kwenye mji mmoja. Illa annahu yara al'amala al'ana birra'yi al-akhari, isipokuwa Sheikh Albani anaona sasa hivi tufanyie kazi kauli ya wengi, rai ya wengine, sawa. Hatta yattafiqa almuslimuna ala al'amali bimuqtada alqawli alawwali, sawa eh? Hatta yattafiqa almuslimuna, ili au mpaka ili wakubaliane Waislamu wafikiane ala al'amali, juu ya kufanyia kazi bimuqtada alqawli alawwali, juu ya muqtada wa ile kauli ya mwanzo, wafikiane kuifanyia kazi ile kauli ya mwanzo, sawa. Mana'an liwuqu'i alkhilafi walfurqati, kwa kuzuia isije ikatokezea khilafu na tofauti. Maneno haya Sheikh Albani ameyazungumza katika Tamamul Minnati fi at-Ta'liqi ala Fiqhi Sunna, sahifa ya 398. Sawa eh? Huyu shekhe amefikia hapa, Al-Sheikh Al-Azzazi, sawa eh? Al-Imamu Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala, sawa eh? Al-Imamu Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala, yeye ana maelezo mengine, sawa eh? Yeye ana maelezo mengine. Al-Imamu Shawkani katika Nail Al-Awtari, Al-Sheikh Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala, al-Imamu huyu ana maelezo haya yeye katika Nail Al-Awtar, sawa, juzuu ya pili ukurasa nambari 220. Al-Imamu Shawkani tutakuja kuchukua tena maelezo yake mengine, lakini kwa leo tuchukue hapa, sawa eh? Ametaja kauli kama sita hapa yeye. Haya, ametaja kauli kama sita hapa za maulama kuhusiana na masala haya. Halafu akasema sadisuha annahu la yalzamu idha ikhtalafat aljihatani irtifa'an wa inhidaran kaan yakuna ahaduhuma sahlan wal akharu jabalan au kana kullu baladin Fi iqlimin hakahu al-Mahdi fi al-Bahri an al-Imam Yahya wal-Hadawiyya. Sawa? Kauli ya sita wanawachuoni waliokuja na kauli hizi, annahu la yalzamu idha ikhtalafat aljihatani, hailazimiki kufunga pamoja na kufungua pamoja. Sawa? Idha ikhtalafati aljihatani, zikiikhtilafiana sehemu mbili, pande mbili, irtifaan wa inhidaran, kunyanyuka, yani sehemu za mwenuko na sehemu za zilizoinama, zilizolala. Ka an yakuna ahaduhuma sahlan, kana kwamba kwa sehemu moja ni ya bonde, ni ya chini, wal akharu jabalan, na sehemu nyingine ni ya juu, ni ya mlima. Au kana kullu baladin fi iqlimin, au ikawa kila mji uko katika jimbo lake. Hakahu al-Mahdi fi al-Bahri. Haya, wa hujjatu ahli hadhihi al-aqwali hadithu Quraib hadha, na hoja ya wenye kauli zote hizi sawa ni hadithi ya Quraib. Sawa, wote hawa hadithi yao ni hadithi ya Quraib. Hapa hii kauli ambayo tumeitaja na hii mitazamo ambayo imekuja, hakuna hoja ambayo inaunga mkono hilo, lakini ni qiyas na mtazamo kama tulivyotangulia kusema. Wakizitizama zile aya au ile aya na hadithi, wanaona kwamba hapa tunaona wafanyie kazi mwandamo mmoja watu ambao matlai yao ni moja. Lakini dalili hasa iliyokuwa imetegemewa tangu miaka hiyo na mpaka kesho ni hadithi ya Quraib. Tumefahamiana vizuri? Sasa anasema wa wajhu alihtijaji anna Ibn Abbas lam ya'mal bi ru'yati ahli Sham. Na ile sura ya kutolea hoja ni kwamba wanasema Ibn Abbas hakufanyia kazi mwezi ulioonekana Sham. Waqala fi akhir alhadith hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mwisho wa hadithi akasema hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa katika kisa cha Quraib na hadithi ya Ibn Abbas nitataja mbele baadaye kidogo insha Allah, lakini kuna kitu cha kuzingatia. Matlai ya Sham na matlai ya Madina ni moja. Tumeelewana? Mmenielewa? Matlai ya Sham na matlai ya Madina ni nini? Ni moja. Kwa hiyo hii kauli ya pili ambayo tumesema hapa, wanaona kwamba watu ikiwa matlai yao ni moja, mwezi umeonekana hapa, kule haukuonekana, lakini matlai ni moja, basi wale ambao hawakuona mwezi wanalazimika kufanyia kazi mwezi huu ulioonekana huku. Kwa nini? Matlai yao ni moja. Lakini hapo hapo ukija na swali unakuta Ibnu Abbas hakufanyia kazi mwezi ulioonekana Sham. Ni kwa sababu gani? Tutaona insha Allahu taala. Kwa tunakuta kuna baadhi ya vipengele kauli hii inafanya nini? Inapingwa na hoja. Tumefahamiana? Kauli hii kuna baadhi tukitizama sehemu inafanya nini? Inapingwa na hoja ambazo wenyewe wamezitumia. Sijui mnanielewa? Haya. Anasema shekhe, fadalla dhalika ala annahu qad hafidha min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu la yalzamu ahla baladin al'amalu bi ru'yati ahli baladin akhar. Inaonesha hapa kwa Ibn Abbas kwamba kahifadhi yeye kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hailazimiki, la yalzamu ahla baladin al'amalu bi ru'yati ahli baladin akhar, hailazimiki watu wa mji huu kufanyia kazi mwezi ulionekanwa na watu wa mji mwingine. Sijui mnanielewa? Tayib. Wa'lam anna alhujjata, anasema naelewa hivi kwa uyakinifu kabisa, hakika ya hoja innama hiya fil marfu'i min riwayati Ibn Abbas la fi ijtihadihi. Hoja ni katika hadithi, yani kauli ambayo ni marfu', hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama katika ile riwaya Ibn Abbas, na sio ijtihadi yake.
Alladhi fahimahu anhu nnasu, ambayo watu wameifahamu ijtihadi hiyo kutoka kwa Ibn Abbas. Walmusharu ilayhi biqawlihi, na ile iliyoashiriwa kwa kauli yake, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Sawa, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume. Hii ndio ijtihadi ya Ibn Abbas. Huwa qawluhu, hii ni kauli yake, fala nazalu nasumu hatta nukmila 30, hatutaacha kufunga mpaka tukamilishe siku 30. Wal amru alkainu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallama huwa ma akhrajahu shaykhani wa ghayruhuma bilafdhin la tasumu hatta tarawu alhilala wa la tuftiru hatta tarawhu fa in ghumma alaykum fa akmilu aliddata 30. Na jambo ambalo limetulizana alkain, lililotokezea na lililokuwa min rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, huwa ma akhrajahu shaykhani, ni hadithi iliyopokelewa na maimamu wawili wa ghairuhuma, bilafdhin la tasumu hatta tarawu alhilala, musifunge mpaka muone mwezi. Sawa. Wala tuftiru hatta tarawhu, na musifungue mpaka muone. Fa in ghumma alaykum fa akmilu aliddata 30, ukifunikika mwezi msiuone, basi kamilisheni idadi ya siku 30. Anasema al-Imamu Shaukani, wa hadha la yakhtassu bi ahli nahiyatin ala jihati al-infiradi, ala jihati al-infiradi, na hii haiwahusu watu wa sehemu moja tu, wao peke yao. Sawa. Bal huwa khitabun likulli man yasluhu lahu min almuslimin, bali hii ni khitab kwa Waislamu wote, wote Waislamu duniani ambao wanaingia kwenye uwajibu wa kufunga. Hii ni khitabu inaelekezwa kwao. Hivyo basi, falistidlalu bihi ala luzumi ru'yati ahli baladin lighairihim min ahli albiladi. Hivyo basi kutolea dalili hadithi hii juu ya ulazima wa mwezi wa watu wa mji mmoja, sawa, kwamba ufanyiwe kazi lighairihim, kwa watu wengine, min ahli albiladi, wa watu min ahli albiladi, katika watu wa miji mingine. Yani kutolea dalili mwezi ulionekana na watu wa mji huu kwamba mwezi huo ufanyiwe kazi na watu wa mji mwingine. Adhharu, jambo hili lina nguvu zaidi, lina dhihiri zaidi, liko juu zaidi, min alistidlali bihi ala adami luzumi, kuliko kutolea dalili kwa kusema kwamba si lazima watu wa mji huu kufanyia kazi mwezi ulionekanwa na watu wa mji mwingine. Liannahu, kwa sababu idha raahu ahlu baladin faqad raahu almuslimuna, wakiona watu wa mji mmoja, hukumu yake hapa wameona watu wa miji yote, Waislamu wote. Fayalzamu ghairahum ma lazimahum, hawa walioona mwezi hukumu yake itawalazimu watu wengine kama ilivyowalazimu wao. Sawa, hukumu itawalazimu wao watu wengine kama ile hukumu ambayo inawalazimu wao. Yani watu wengine watalazimikiwa kufunga kama ambavyo watu hawa waliona mwezi wanalazimikiwa kufunga. Haya, wala usullima, hata kama itakubaliwa tawajjuhu lisharati, kuielekeza ishara fi kalami Ibn Abbas, katika maneno ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ila adami luzumi ru'yati ahli baladin, juu ya kwamba si lazima, sawa si lazima mwezi ulioonekana na watu wa mji mmoja li ahli baladin akhar, ulazima ule haulazimiki kwa watu wa mji mwingine ambao hawakuona. Lakana adamu luzumi, itakuwa hapa kule kukosekana kulazimika. Sawa, wale ambao hawakuona mwezi kukosekana hukumu ya kwamba wao ni lazima kufunga au kufanyia kazi mwezi ulioonekana na watu wa mji mwingine, itakuwa muqayyadan bidalili alaqli. Sawa, hii kauli ya kusema kwamba sio lazima wale hawajaona mwezi, sio lazima kufanyia kazi mwezi ulioonekana huku, kauli hii itakuwa imefungwa kwa dalili ya kiakili. Wa huwa an yakuna baina alqatraini min albu'di Ma yajuzu ma'ahu ikhtilafu almatali'i, na dalili yenyewe ya kiakili ni hii, an yakuna baina alqatraini, ni kuwa baina ya miji miwili, vitongoji viwili, sawa, majimbo mawili, mikoa miwili, nchi mbili, uwepo minal bu'di, umbali ambao ma yajuzu ma'ahu ikhtilafu almatali', umbali ambao ipo ikhtilafu ya muandamo wa mwezi. Sawa, ni kuzingatia na kukisia kwa akili hivyo. Wa adami amali Ibn Abbasin bi ru'yati ahli Shami, na kule kuacha kufanyia kazi Ibn Abbas mwezi ulionekana na watu wa Sham, maa adami albu'di, pamoja na kwamba hakuna umbali, alladhi ambao yumkinu maahu alikhtilafu, upo uwezekano wa kukhtilafiana mwandamo wa mwezi. Shamu na Madina hakuna umbali ambao una eka fursa ya kupatikana ikhtilafu ya muandamo wa mwezi, hakuna. Sawa eh? Kwa hiyo waliokuwa wamesema kauli hii wao wamezingatia zaidi kiakili, dalili yao zaidi hapa imekwenda kiakili, wametumia akili, wameangalia akili yao. Sijui mnanielewa vizuri? Haya, amalun bilijtihadi walaysa bihujjatin. Sawa eh? Na huku ni kufanyia kazi nini? Ijtihada na sio hoja. Tumeelewana vizuri eh? Nadhani muda wa adhana ya Isha umefika, tuadhini inshallah. Tuadhini adhana ya Isha. Kauli nzuri sana al-Imamu Shaukani anaizungumza. Nadhani tumalizie hapa insha Allah taala. Sawa eh? Al-Imamu Shaukani anasema tukubali, sawa eh, kuielekeza ishara ya maneno kwenye maneno ya Ibn Abbas, sawa eh, kwamba watu wa mji huu wakiona mwezi hukumu yake hailazimu kwa watu wengine. Anasema kwamba kufanya hivyo ni kufanyia kazi ijtihad na sio hoja. Hapa ina maana kuna hoja, kuna dalili imeachwa na watu wakaenda kushika ijtihad. Anasema walau sulima adamu luzumi taqyidi bil aqli, na kama tutakubali kwamba hakuna walau sulima adamu luzumi taqyidi bil aqli, kwamba tukubali hapa hakuna kifungo cha akili kilichofungwa hapa, tukubali hivyo yani. Fala yashuku alimun, hakuna msomi yoyote ambaye atatia shaka anna aladillata, ya kwamba hakika ya dalili qadiyatun, zina hukumu sawa na kuamua, bi anna ahla alaqtari, ya kwamba watu wa miji, watu wa sehemu zote duniani, ya'malu ba'dhuhum bi khabari ba'dhin, sawa, wanafanyia kazi wote, wanafanyia kazi baadhi yao habari za baadhi ya wengine. Hivi duniani miji ndivyo ilivyo, tunaishi hivyo, tunaelewa? Tukija tukisema kwamba kwenye somo hapa tusifanye hivyo, dalili zinahukumu kwamba watu wote duniani wanafanya kazi mambo yao, wanaendesha maisha yao kwa kufanyia kazi habari za pale kufanyiwa huku kazi na habari za hapa kufanyiwa kazi kule. Tumefahamiana? Yaani nchi zategemeana, ndio maana yake. Habari inayotoka hapa inafanyiwa kazi kule. Tumefahamiana vizuri? Tayib. Wa shahadatihi fi jami'i al-ahkam ash-shar'iyyati war-ru'yati min jumlatiha, na kutolea ushahidi sasa. Sawa eh? Kutolea ushahidi fi jami'i al-ahkami, katika hukumu zote ash-shar'iyyati za kisheria, war-ru'yati, na kule kuonekana mwezi, min jumlatiha, ni katika jumla ya mambo ambayo miji duniani inashirikiana kufanyia kazi kwa pamoja. Si mnaelewa? Ni katika miji, ni katika jumla ya mambo ambayo miji duniani inashirikiana kufanya nini? Kufanyia kazi. Wasawaun Kana baina alqatraini min albu'di ma yajuzu ma'ahu ikhtilafu almatali', ni sawa sawa imekuwa baina ya miji miwili, nchi mbili, majimbo mawili, vitongoji viwili, kuna umbali ambao yafaa kwa umbali huo ikhtilafu ya muandamo wa mwezi au ikhtilafu ya jua, kuchomoza jua. Yani ni sawa sawa kama baina ya miji miwili, mji mmoja ni usiku, mji mmoja ni mchana, sawa amla, au miji yote iko sawa sawa, huku ni mchana na kule ni mchana, hakuna ikhtilafu ya muandamo wa mwezi wala ikhtilafu ya kuchomoza jua. Fala yuqbalu at-takhsisu illa bidalilin, hivyo basi haikubaliki kuhusisha mwezi huu unawahusu hawa tu na hawa tu, sawa, wale wengine hawaingii kwenye hukumu hii, sawa. Haijuzu wala haikubaliki hivyo isipokuwa kwa dalili. Ije dalili ya kisheria iliyothibitisha hilo, na dalili ya kisheria iliyolithibitisha hilo haipo, bali dalili ya kisheria imekuja kuthibitisha kinyume na hivyo. Tunaelewana vizuri? Dalili ya kisheria imekuja kuthibitisha kinyume na hivyo. Haya, nadhani kwa hapa tulipofikia leo, kwa sababu umeme kidogo ndio hivyo unatusumbua, tuyawache kidogo haya ili tuje tuyaendeleze insha Allahu taala katika darsa ifuatayo. Tumefahamiana vizuri? Darsa ifuatayo biidhnillahi alkarim tutakuja kuona sasa ufafanuzi na maelezo kuhusiana na hii kauli ya pili na kauli ya mwanzo. Ni kauli ipi inaungwa mkono na dalili? Dalili hazionyeshi kwamba izingatiwe au ishurutishwe au ifungwe. Mwezi huu utafanyiwa kazi hapa tu na pale hautafanyiwa kazi. Dalili hata moja hakuna inayothibitisha hivyo. Tumefahamiana? Bali dalili imehukumu kwamba miji inashirikiana katika kupeleka mambo yake duniani yani. Lakini huko tuache, tutakuja kuona sasa dalili za kisheria katika kuzingatia, sawa, hii sababu inayopelekea watu wasikubali, sawa, mwezi ulioonekana sehemu fulani ni sababu ambazo za kubalika kisheria, kwa maana zaungwa mkono na dalili, kwa sababu Qur'ani inasema faman shahida minkum shahra falyasumhu, atakayethibitisha na kushuhudia mwezi umeingia wa Ramadhani, huyu afunge. Kuthibitisha huku.